ZELENSKY asifu kusimama kwa usambazaji gesi ya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesifu kusimamishwa kwa usafirishaji wa gesi ya Urusi katika mataifa ya Ulaya kupitia nchi yake. Usambazaji wa gesi ya Urusi kwa mataifa ya Ulaya kupitia Ukraine umesimamishwa baada ya ZELENSKY kukataa kurefusha ushirikiano wa miongo kadhaa ambao umekuwa na manufaa kwa mataifa yote mawili. ZELENSKY alimnyoshea kidole moja kwa moja Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kuvunjika kwa ushirikiano huo. Ukraine ilizishambulia nchi ambazo bado zinanunua gesi kutoka Urusi ikisema kuwa zinaisaidia Moscow mapato kuendesha vita vyake. Urusi imesema Ukraine inajiongezea matatizo na kuwakatisha tamaa washirika wake wa Ulaya Mashariki ambao wanategemea usambazaji wa Urusi. Uamuzi wa Ukraine umepokelewa kwa hisia tofauti barani Ulaya. Sasa nikwambie, kukataa kwa Kiev kurefusha mkataba huo wa usafirishaji wa gesi na Moscow kumelazimisha kampuni ya Urusi ya Gazprom kuweza kusimamisha usafirishaji wa gesi kwa saa 2 kamili asubuhi saa za Moscow, sawa na saa 5 kamili asubuhi Januari 1, kampuni hiyo imesema kwenye taarifa. Nikinukuu, anasema kwa kuwa Ukraine ilikataa mara kwa mara na kwa uwazi kurefusha mikataba hii, Gazprom ilinyimwa uwezo wa kiufundi na kisheria wa kusambaza gesi kwa ajili ya usafiri kupitia Ukraine kuanzia Januari 1. Usambazaji wa gesi ya Urusi kwa ajili ya usafirishaji wake kupitia Ukraine ulisimama saa 2 kamili asubuhi wakati wa Moscow. Kampuni hiyo pia ilisema kwamba mikataba yake ya miaka 5 ya usafirishaji wa gesi na Naftogaz ya Ukraine juu ya ushirikiano kati ya waendeshaji wa mifumo ya usafirishaji wa gesi ya Urusi na Kiukraine ilimalizika mnamo Januari 1. Mpango huo ulitoa nafasi ya usafirishaji wa mita za ujazo bilioni 40 za gesi ya Urusi kupitia Ukraine kila mwaka. Na Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema hapo awali kwamba hakika hakutakuwa na mkataba mpya wa usafirishaji wa gesi wa Urusi kwa sababu haiwezekani kufanya makubaliano siku chache kabla ya mwaka mpya. Kiev kwa upande wake ilitangaza mipango ya kusimamisha usafirishaji wa gesi wa Urusi. Walakini, Ukraine iko tayari kuanza tena usafirishaji wa gesi kulingana na ombi kutoka kwenye tume ya Ulaya, mradi gesi isichukuliwe kama ya Urusi. Wakati rais wa Urusi alionyesha uwezekano wa kandarasi na wahusika wengine ambao ni Uturuki, Hungaria, Slovak na makampuni ya Kiazerbaijan. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico alionyesha nia zaidi ya kuendelea na usambazaji wa gesi ya Urusi mnamo Disemba 22. Fico yeye alitembelea Urusi na alionya kuwa gharama kwa Umoja wa Ulaya inaweza kufikia euro bilioni 120 mwaka 2025-26 kutokana na bei ya juu ya gesi inayotokana na hatua ya Ukraine kukomesha usafirishaji wa gesi ya Urusi. Fico pia alisema kwamba Slovakia inaweza kuchukua hatua sawa dhidi ya Ukraine, haswa kusitisha usambazaji wa umeme kwa Kiev. Na nikwambie, kitendo ambacho ZELENSKY amekiridhia ni kitendo ambacho kinaweza kikamuathiri yeye mwenyewe. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Katika kuendelea kupata zile update mbalimbali zinazoendelea kushika kasi, nikwambie wanajeshi wa Urusi wamefanya mashambulizi zaidi ya 1500 ya silaha zenye usahihi wa hali ya juu na ndege zisizo na rubani dhidi ya shabaha za kijeshi nchini Ukraine mnamo 2024 kulingana na makadirio. Kwa mujibu wa data iliyotolewa kwenye ripoti za kila wiki za Wizara ya Ulinzi ya Urusi, zaidi ya mashambulizi 1500 ya kundi la silaha zenye usahihi wa hali ya juu na ndege zisizo na rubani ziliweza kufanywa kuanzia mwanzoni mwa 2024, na malengo yalikuwa maeneo ya kuweka jeshi na mamluki wa Ukraine, vifaa vya ulinzi na mitambo ya umeme inayowapa nguvu, treni zenye nyenzo na kadhalika. Angalau mashambulizi matano ya halaiki pia yaliweza kufanywa tangu mwanzoni mwa mwaka jana. Vilevile askari wa miavuli wa Urusi wameharibu vifaru vitatu vya Ukraine kwa mashambulio ya ndege zisizo na rubani za FPV zilizodhibitiwa na fiber optic katika mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vilevile jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 46,460 katika eneo la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yake. Tangu kuanza kwa mapigano kwenye eneo la Kursk, Ukraine imepoteza zaidi ya askari 46,460, mizinga 262. Vile vile ziko silaha nyingine nyingi alizopoteza. Kama siku iliyopita jeshi la Ukraine lilipoteza zaidi ya wanajeshi 480 katika eneo hilo. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipoteza zaidi ya wanajeshi 480, magari 9 ya kivita pamoja na ndege 21 zisizokuwa na rubani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia iliongeza kwamba vikosi vya Urusi vilizuia mashambulizi 6 ya timu za mashambulizi ya Ukraine katika mkoa wa Kursk katika siku iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile jeshi la Ukraine limepoteza wanajeshi 1050 katika maeneo yote ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi katika siku iliyopita, kulingana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi.
Vilevile vikosi vya ulinzi wa anga viliangusha roketi 7 za Uragan za Marekani za HIMARS pamoja na ndege 66 zisizokuwa na rubani za Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwa mujibu wa wizara hiyo, jumla ndege 650, helikopta 283, ndege zisizo na rubani 39,047, mifumo ya makombora 590 na mizinga 20,127 na magari mengine ya kivita, bila kusahau mfumo wa kurusha roketi nyingi 1504 na milipuko 20,120 vimeweza kuharibiwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanya mashambulizi kwenye maeneo 13 ya makazi katika eneo la mpakani mwa Urusi na la Belgorod katika siku iliyopita. Gavana mkoa Vyacheslav Gladkov anasema marambo manne yalirushwa katika mashambulizi manne kwenye mji wa Shebekino, makazi ya Murumo, Novaya Tavolzhanka na Pankov katika wilaya ya manispaa ya Shebekinsky. Ndege nne zisizo na rubani ziliangushwa katika wilaya hiyo, raia alipata majeraha. Kulingana na Gladkov, mashambulizi hayo yameharibu nyumba 15 za watu binafsi, majengo manne ya ghorofa, gereji tatu na mifumo mingine ya umeme. Vilevile nyumba nyingine ya kibinafsi iliharibiwa katika mashambulizi ya drone kwenye wilaya ya Volokonovsky. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko vikosi vya jeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi milioni 1 waliouawa au kujeruhiwa katika hatua tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi mnamo Februari 2022. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, hasara za Ukraine mnamo 2022 ilifikia karibu wanajeshi 118,500 na mnamo 2023 karibu wanajeshi 405,400. Takwimu zilizopatikana kutoka kwenye taarifa za kila siku za Wizara ya Ulinzi ya Urusi na habari zingine za wazi kutoka kwa maafisa wake zinaonyesha kuwa Kiev imepoteza takriban wanajeshi 595,000 waliouawa na kujeruhiwa katika mapigano mnamo 2024, ambayo inazidi idadi ya majeruhi ya miaka miwili ya kwanza ya operesheni hiyo maalum. Hapo awali, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa masharti ya kusuluhisha hali ya Ukraine ambayo ni pamoja na Ukraine kuondoa wanajeshi kutoka Donbas na Novorossiya na kuachana na mipango ya kujiunga na NATO. Aidha, Moscow inasisitiza kwamba vikwazo vyote vya magharibi viondolewe na hali ya Ukraine isiyo ya kambi na isiyo ya nyuklia ihakikishwe. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.